Nikukaribisha leo tena katika Fahamu Zaidi ya Jana. Ni sehemu nzuri kabisa ambao unaweza ukafahamu mambo tofauti. Inawezekana ukawa umeyafahamu kipindi cha nyuma, lakini leo tunakuhabarisha ama tunakufahamisha kwamba uweze kufahamu zaidi ya jana. Na leo ndani ya Fahamu Zaidi ya Jana, nataka nikujuze tu mambo kadha wa kadha. Naitwa Jacqueline Senga katika kuletea Fahamu Zaidi ya Jana, nikiwa nimeshirikiana naye Godfrey Theobald katika kuandaa Fahamu Zaidi ya Jana. Na siku ya leo tuangalie aina 8 za watu ambao ni sumu na unatakiwa kuepukana nao maishani mwako. Watu hawa ni wa aina gani? Tutaweza kujua ama tutaweza kufahamu zaidi. Watu wasiofaa wapo kila mahali. Kwa uhakika wanakwaza, wanarudisha nyuma maendeleo ya mtu. Na ukiwa kama mjasiriamali au mtu mwingine yoyote, mfanyabiashara, mwanafunzi, mfanyakazi, unaona, unatakiwa kufanya bidii kufikia malengo yako bila kuruhusu aina ya watu wasiofaa kukuvuruga. Inawezekana mimi nikawa ni mtu ambaye nisiyefaa kwako, ama wewe ni mtu usiyefaa kwa mwingine, lakini inawezekana usijifahamu kwamba wewe ni mzuri au ni mbaya. Je, wewe unakwaza watu wengine au la? Lakini tutakapoangalia hizo aina za watu, basi utajua namna ambavyo wewe utajiweka katika hilo kundi ama mimi nitajiweka katika kundi gani. Inawezekana unawafahamu watu ambao ni sumu. Yawezekana wanafanya kazi na wewe, ni marafiki zako au unaishi nao. Kadri unavyowaepuka katika maisha yako au katika kazi yako, ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mazuri. Fuatana nami katika makala hii ya Fahamu Zaidi ya Jana, ni kushirikisha aina 8 za watu ambazo ni sumu na unatakiwa kuwaepuka katika maisha yako. Mtu wa kwanza, watu wanaohoji kila kitu, utafuta njia ya kupinga au kukosoa kila unachokifanya. Utatumia muda mwingi sana kuwaelimisha, lakini watasikia kwa sikio moja na suala hilo kutokea sikio la pili. Kujaribu kutafuta msaada na ushauri kutoka kwa watu wa aina hii ni kupoteza muda tu. Watu hawa huwa na maswali kama vile, kwa nini unafanya hivi? Unapoteza muda, si jambo zuri. La fulani liliharibika, nani kakuambia ufanye? Nitapata nini mimi? Huwezi kufanikiwa kwenye hili, labda tafuta jingine linahitaji fedha nyingi mno na kadhalika. Haya ni maswali mengi ambayo mtu ambaye hapendi ufanikiwe anaweza kukuuliza pale ambapo unamshirikisha jambo lako la maendeleo. Mtu wa pili ama watu wa pili ni wale wenye wivu. Hii safari ya mafanikio ina milima na mabonde, hilo ukae ukijua kabisa. Hivyo ni vyema kuwa na watu ambao watakuinua na kukutia moyo unapopita katika changamoto. Watu wenye wivu huamini kuwa kila kitu kizuri kinatakiwa kitokee kwao na si kwa mwingine. Fahamu Zaidi ya Jana ikasema kwamba si vizuri kukaa kimya, lakini iweze kukufahamisha tu kuwa watu hawa watafurahia unapopata matatizo tu, wala hawatakusaidia wakati wa changamoto. Hivyo ni vyema ukajiepusha na aina hii ya watu ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Tabia ya tatu, wajuaji. Unajua ni nini? Wajuaji hawako tayari kuambiwa au kuelekezwa kitu chochote. Kulingana na wao, wanajua kila kitu na wanajua njia bora ya kufanya kila kitu kiweze kuwa kizuri. Si kwamba watu hawa hawahitajiki katika maisha ya mtu binafsi pekee, bali hata katika mazingira ya kazi. Katika maisha upo usemi unaosema kuwa wapishi wengi huharibu mchuzi. Hivyo basi, kwa kuwa wajuaji hujifanya wanajua kila kitu na hawako tayari kupoteza maelekezo, basi ni vema ukawaepuka wasije wakakukwamisha. Lakini Fahamu Zaidi ya Jana imeweza kuchimbua chimbua na kupata tabia ya nne ya mtu huyu unatakiwa uepukane naye katika maisha, ni watu wenye kiburi. Watu wenye kiburi wamejaa katika jamii inayotuzunguka. Watu wenye kiburi hawaambiliki wala hawashauriki. Wao hufikiri ni bora kuliko kila mmoja anayewazunguka. Unapofanya kazi na mtu mwenye kiburi ni vigumu kukaa naye pamoja mkapanga majukumu yakatekelezwa. Hivyo ni bora ukaepukana naye kuliko kuwa naye na ukaendelea kupoteza muda. Tabia ya tano ni watu wenye visingizio na walalamikaji. Watu wa aina hii huwa hawaishiwi sababu. Wao hulaumu kila kitu na kila mtu. Watu hawa hawakubali kupokea majukumu, bali Huwanyooshea wengine vidole, pia hawako tayari kuwajibika kutokana na makosa yao. Mara nyingi sana watu hawa husingizia kitu au mtu mwingine kwa kila kosa wanalolifanya. Unakuta mtu anasema, sio mimi bwana, ni fulani. Sio mimi, ni fulani. Waondoe kwenye maisha yako, biashara au ofisini mwako sasa, ili uishi kwa amani na kuwa na mafanikio zaidi. Lakini tabia nyingine ya mtu huyu ama ya watu hawa ni wale wenye mawazo hasi au wapinzani. Mtu huyu mwenye mawazo hasi atakausha nguvu zako za mawazo chanya. Watu hawa kila mara hujitahidi kukuvuta chini ili ufanane nao na kuamini kile wanachokiamini wao na sio wao kuamini kile ambacho wewe unakiamini. Kamwe huwezi kupokea neno la hamasa kutoka kwao. Kila wakati tu watakuwa wanakupinga. Watapuuza kila wazo jema ulilonalo. Watatafuta kila njia kukuonyesha jinsi utakavyoshindwa katika wazo lako kuliko utakavyofanikiwa. Hivyo ni vyema ukachukua hatua mapema ya kuwaepuka watu kama hao. Bana, Fahamu Zaidi ya Jana pia imegundua watu hawa wana tabia nyingine ya saba hii. Wanakuwa watu waongo. Ili kufanikiwa katika maisha unahitaji kuwa na watu ambao wanaaminika na kutegemewa. Unapokuwa na watu waongo ni vigumu kufanikiwa, kwani utaamini mambo au taarifa fulani kumbe hazina ukweli wowote. Hebu fikiria, unafanya kazi na muhasibu muongo, ataiba pesa au kupoteza taarifa, kisha atakudanganya kuwa hajafanya hivyo. Je, unajua nini kitatokea? Utapata hasara. Hivyo basi jitahidi kujiweka katikati ya watu wa kweli. Jambo la mwisho katika Fahamu Zaidi ya Jana, ama niseme aina ya 8 ya watu hawa ni wambea. Aina hii ya watu ipo kila mahali. Inawezekana ni ofisini kwako, nyumbani kwako, shuleni kwako, kijiweni kwako. Watu wambea hawawezi kutofautisha uzushi au uvumi na ukweli. Yaani wao hukurupuka tu na kuongea lolote. Watu wambea husambaza taarifa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kwa ufupi, mtu anayekuambia taarifa za mwingine ndiye yeye huwaambia wengine taarifa zako. Habari ndo hiyo. Wambea hutengeneza mazingira mabaya ya kazi yenye chuki na ugomvi. Hivyo ni vema ukawaondoa watu hawa katika maisha yako ya biashara au ofisini kwako, shuleni kwako, chuoni kwako, kwenye masomo yako. Yaani kimaanisha kwamba kwenye elimu yako. Ukiona watu kama hawa wambea wambea, basi waondoe tu. Na kukumbusha usemi usemao, ukikaa na waridi pia utanukia. Hivyo ukikaa na watu wabaya pia watakuwa na athari mbaya katika maisha yako. Jitahidi kujiweka katika mazingira yenye watu wanaopenda kufanikiwa na wenye mawazo chanya kwenye maisha yako. Fahamu Zaidi ya Jana bwana ndo inakuwa imekamilisha hapo katika siku ya leo. Na kama umenielewa vizuri, basi usiache kucomment na kulike. Pia unaweza ukasubscribe channel yetu ya Uhai TV kwa habari nyingi zaidi na matukio tofauti ambayo yatakufikia kwa wakati. Naitwa Jack Seng nikiwa nimeshirikiana na Godfrey Theobald. Ciao.